Tukizingatia mitandao leo tunakuta mambo ya ajabu kabisa, mpendwa mtazamaji. Yaani mtu unakuwa unazungumzia kitu fulani, mara tu unaanza kuona matangazo ya kitu ambacho unakizungumzia kinaanza kutokeza pale. Matangazo ya keki ukizungumzia keki, matangazo ya magari ukizungumzia gari. Google imeanza kutusikiliza na kujua kila kitu ambacho tunachokizungumza mbele yake, ukaribu na mitandao, ukaribu na simu zetu za mkononi. Lakini pia kuna setting fulani ambazo mtu anaweza kubadilisha au akafunga ikawa Google hiyo haimsikilizi. Nataka kukuambia nini mpendwa mtazamaji? Mitandao mbalimbali unaweza ukabadilisha setting zake, lakini vipi utaweza kubadilisha setting za malaika ambao wanaandika kila ambacho unachokifanya na unachokisema, bal wapo nawe popote pale ulipo, wanangoja ufanye au useme ili waandike. Setting zao ni setting moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema jalla jalalu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno lolote isipokuwa yupo karibu yake mgojaji ambaye anasubiri aseme tu afanye tu, basi anaandika pale pale. Lakini pia aliyekuwa yupo karibu na sisi zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, sisi tupo karibu naye kuliko mshipa ambao unapitisha damu kutoka mwilini kwenda kichwani. Unachokifanya, unachokitenda kipo katika kitabu chako, utakuta katika kitabu ambacho la yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Mwenyezi Mungu sio kumdhulumu chochote mtu yoyote. Zingatia sana, nafanya kazi mkono kwa mkono hadi peponi.